Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na habari njema bwana.
Nasema good news.
Good news. Ilikuwa nasema x-ray interview.
Exclusive interview.
Hii ni nini? Good news.
Hii ni good news, yeah. Hii ni habari njema kwa watu.
Okay, yeah, inaga good news.
Hii ni habari njema kwa watu wote.
Si ndio maana yake yenyewe inaga good news.
Inakuwa ni good news. From kwa wahusika.
Bwana, tulikuwa bado tunasubiria kupata taarifa hii kwa uhakika zaidi kuhusiana na Kajala pamoja na Paula kwamba bado wako wapi bwana, unajua zile mpaka sasa hivi, lakini tulikuwa tuna mashaka bado hapo katikati kwamba je, waliachiliwa au jana hiyo au walilala kituo cha polisi na wako wapi?
Okay. Mpaka sasa hivi. Yeah. Jana hiyo. Okay.
Unajua zile tumejaribu kupita kwenye akaunti zao lakini hatukuambulia chochote.
Yeah, mpaka sasa hivi. Kweli.
Tukajaribu kupita kwa mashabiki zao hatukuambulia chochote kwenye peji hatuja, yani pote
Hakuna, hatukupata chochote.
hatukuambulia chochote. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba taarifa ambayo tuko nayo mkononi, Kajala na Paula wameachiliwa kwa dhamana, kwa dhamana, wameachiliwa kwa dhamana.
Okay. Okay. Kwa zamana
E bwana, kwa walilalamo
walilala.
inavyoonekana maana walikaziwa sasa,
Parefu sana. Kwa mekaziwa au maelezo yalikuwa hajitoshe.
ajitoshelezi.
Mtu anatoa maelezo labda hata kama ni mzamana, sema mbona, kwa sababu mzamana pia na yenyewe nitakuwa uambatanishe mpaka na barua.
Okay.
Kuna barua viongozi wa mtaa wako unaotoka, barua, yani kuna vitu lazima uambatanishe pale hivi kwa kama vile mzamana mimi najitolea kuweka mzamana na barua hii hapa nimeleta hivi na hivi, wana saini kama kusaini pale.
Okay. Haya mambo ya mzamana wewe usha nali?
Ya, nishaga pita pita kule nini nika
Mimi bwana ni mgeni kabisa kwenye hayo mambo bwana. Siku akinipata ndo nitajua.
utajua. Of course, kwa maana yake mzamana ni mtu yote anaweza akaja akakutolea, lakini lazima ambatanishe na barua zile za ule mtaa ambao una kiongozi wako.
Eh? Okay. Okay. Lakini vile vile labda kule pia hakuna nali, hakuna maelezo yoyote kutoka kwa wahusika pia anatakiwa yatolewe.
Yaje kwa nani, polisi, kwamba
Maelezo kutoka kwa wahusika pia sana natakiwa pia achukuliwe maelezo.
ya lazima na penyewe yalikuwa jitoshelezi, yanayumba yumba, ukiweza kujikuta tena wanawekwa bado kizuizini.
Labda pia maelezo yao labda alikuwa hajitoshelezi. Yanayumba yumba. Lakini vile vile ukiachilia mbali na mdhamana na nini na vitu kama vile, lakini pia huenda pia mshtaki.
Okay.
Mshtaki labda pia alikuwa amekaza sana.
Ambao ni Harmonize kwamba sitaki wapewe mzamana.
Alikuwa labda amekaza sana. Huenda.
Lakini kupewa mzamana maanake kesi inakuwa sio kama ndio imeishia hapo.
Hapana.
Kwa maanake mtaendelea tena. Kwa unaweza kusema kwamba hapa tunataka tuende mahakamani, labda anayoshtaki wakaenda mahakamani.
Mtaendelea tena.
Kwa mfano kwamba Baba Levo asema kwamba wameshatoka, lakini bado itafikia tena wataitwa tena kwenda mahakamani, ile kesi yao maanake haijaisha. Na wataitwa, au unaweza kuitwa polisi kwamba sasa sikufani mje.
Okay. Okay.
Wataambiwa mna hiki na hiki na hiki, sababu mnaenda mahakamani au tunafutia hapa hapa kesi.
Okay.
Kwa Baba Levo akamwambia haitaishia polisi, ataenda mahakamani.
Kwa hiyo anavyotaka.
Yeye anavyotaka Baba Levo. Kwa hiyo hapa hawa nao pia wametoka.
Maana lala kituo cha polisi.
Hatari sana. Mle sio kuzuri bana. Yaani mle sio pasikia tu kwamba kwa mwenzio, kwa sababu mle hakuna, sio kwamba utapewa shuka hata kama ni mtoto wa kike, hata kama yani mle utalala.
Nasikia tu kwa jirani.
Yani kule lazima
Sio kwamba labda mtoto wa kike kidogo kuna kuwa na mazingira fulani hivi.
yani hakuna cha favor, yani polisi ni polisi. Labda kama kuna, lakini mimi naamini polisi ni zile zile kwamba mle hakuna ule, kwa sababu kwanza unatakiwa uvue vitu vile vya kujizuru. Kwa mfano viatu, kwa sababu kwa wanaume unakuta viatu vina nyuzi, hata unaweza kujinyonga ukafa.
Okay.
Kwa hiyo wanasema hii ni kesi kwetu. Mara vitu mkanda uvue, yani unaingia mle peku alafu mwepesi, vitu vyetu umekabidhi pale pale kwenye mapokezi.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta sasa mle baridi.
Labda aliingia na vitenge na nini, unajua tena wale watoto wa kike bwana.
Huenda, lakini anaweza kujifunike, umekuja kulala hapa ama afana, umekuja kulala hapa nyumbani.
Vitenge ni wanaruhusiwa bwana.
Hapa ni nyumbani, hapa ni selo, ngoja nitakuwa ujifunze kidogo. Uone tofauti na nyumbani.
I say bwana, lakini si jambo la kufurahia na mimi nilikuwa nadhania kwamba wameshatoka toka jana, lakini mpaka leo bwana unaambiwa kwamba walikuwemo mle na ndo taarifa inatoka sasa hivi kwamba wameachiliwa.
Ya, sisi tunawapa pole sana kwa. Yeah.
I say, ni jambo la hatari sana bwana.
Ya, ni jambo la kushukuru kwanza na kuwapa pole sana kwa changamoto ambazo wamezipitia.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa pole sana. Wasirudi tena mitandaoni. Sasa waweza kashangaa unarudi tena na vijembe upya.
Sometime hapa anakuja na kesho anashangaa yote anaweza Mwenyezi Mungu mimi.
Mnataka kutunali lakini hamwezi. Mnataka kutufunga lakini hamwezi.
Wanashangaa tunapostiwa taarabu. Sina roho mbaya, sina wa kujifanya mnaongea kumbe hamtuwezi sisi. Vitu kama hivyo unakuta mtaalabu zinaanza tena. Kwa sasa hivi inabidi waacha mambo, maisha mengine yaendelee.
Waache. Kweli.
Sisi tunashukuru Mungu.
Wametoka salama.
Wametoka salama.
Na imethibitishwa hivyo.
Imethibitishwa kwamba wameachiliwa kwa dhamana, au sio?
Okay.
Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba from Dubai to Central, alafu akacheka. Haina shida, wewe cheka, ipo siku atakukuta.
Ipo siku na wewe. Au kwa sababu unasema mimi sio star. Na wewe kwa engo yako hivyo hivyo ndio ambao sio star, inakukuta unapata tatizo unapelekwa Central na wewe unaambiwa from Mwanza to Central.
Dua inakukuta huko huko.
Utajua sasa kwamba mambo yanabadilika.
From Mbeya ndani ndani vijijini to Central.
Central sasa unasema sasa na mimi amenikuta Kajala. Na usio ambao wewe sio star lakini nakukuta.
Tusiombeane mabaya.
Kweli.
Tusiombeane mabaya kabisa.
Kule kubaya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba inasikitisha mtoto mdogo kuingia jela kwa mambo ya wakubwa. Mungu amsaidie Kajala.
Mtoto mdogo.
Inatokeaga.
Binti wa miaka 19. La angekuwa labda miaka 19 si miaka mtu mzima.
Baraki huyu hata jela, kwa kweli kuna wanasemaga kumfunga pia mtu hadi awe mkubwa au kuna jela za watoto?
Kuna gereza za watoto. Kuna gereza moja kubwa sana la watoto liko Biharamulo.
Okay.
Kama enda Kagera huko, mkoa wa Kagera huko. Kuna gereza la watoto ya waga ndoaga gereza la watoto.
Ndio nilisikia liko huko. Mimi sijai kusikia bwana hilo. Nasikiaga tu lakini sijuagi yako wapi.
Nasikiaga wakisha kuwa wanahamishwa kupelekwa magereza, wakishafikisha ile miaka ikishafika ile miaka 18 mtu mzima unahamishwa unapelekwa magereza mengine.
Okay.
Lakini kuna magereza ya watoto. Huwa yapo.
Mtoto mdogo anafungwa.
Mtoto mdogo hata miaka 10, miaka 9.
Lakini mimi sana kwa analelewa pia eti.
Si maana kama ni watoto basi kuna malezi kidogo, mwenyewe mnapewa huduma tofauti na watu wazima. Kwa sababu si mtoto hujui chochote. Labda umepokea na miaka 9.
Kwa anawake hata Paula pia angekuwa na miaka 16 je, angelala pale hivi au angepelekwa yeye kule kwa watoto?
Yeah, na angeona angelala mle mle.
Angelala pale labda, lakini baadaye akaachiliwa.
Huenda angeachiwa kwa sababu ya umri wake.
Da. Se, kwa sasa kwamba mnipe namba zao. Ni kwamba mnipe namba zao nini nimuelekene. Okay. Asa kwamba mnipe namba zao nimuelekeze Kajala kwa mganga.
Akasafisha nyota.
Akasafisha nyota sijui.
Maana mikosi imekuwa mingi sana.
Lakini sasa sikiaga pia kuna dawa za kushinda kesi bwana.
Sasa hapo sina imani hiyo kwamba utashinda kesi.
Nasikiaga hiyo.
Ndugu yangu, hiyo si uchawi kabisa. Wenda zipo. Lakini polisi wakishasikia kwamba unajua una dawa, wewe una dawa, wanakukazia na wenyewe sasa. Hakuna cha kutupumbaza hadi mahakimu.
Sikiaga waganga wanasema hata kama una kesi unashindwa.
Sasa nasikiaga hivyo lakini sidhani ni hatari, mambo mazito sana.
Unashinda. Ya mambo haya ni makubwa. Umeingia saa kwamba aibu mama na mtoto ndani sababu ya upumbavu. Mungu anijalie malezi mema kwa binti zangu.
Wakuwe salama. Haya, sisi tunatakia kila la heri bana.
Bwana ya, bwana weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Na tushukuru wametoka.